Of course ni siku mpya, mwezi mpya kabisa, mwezi wa tano leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2019. Yes, tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile update zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania, na hii ni channel yako pendwa kabisa ya YouTube inayokwenda kwa jina la Rick Media. Nikukumbushe wewe ambaye haujasubscribe na kuwa mwanafamilia wa Rick Media, fanya hivyo sasa, subscribe, lakini kisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kupata zile notification zote za habari zetu ambazo tumezitupia kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia nikukumbushe, usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau Twitter tunapatikana kwenye Rick Media TZ. Na hii ni e-trending ya Rick Media, niko na mwanangu mwenyewe hapa.
Oi, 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 oi. E bwana, naitwa Roma kutoka Rick Media. Hii hapa ni E-Trending. Of course, mastori yote ambayo yanakuwa yametrend sehemu mbalimbali on Instagram na sehemu mbalimbali zote tutakusanua hapa kupitia E-Trending ya Rick Media. Kuna story nyingi sana ambazo zime happen this week. Moja kati ya story kubwa ambayo inasambaa ni ile clip ambayo ikimuonesha Wema Sepetu akisikiliza wimbo wa ALIKIBA wa Mbio huku akijishebedua shebedua katika clip video hii hapo. So Wema Sepetu alifanya interview na Global Publishers, aliweza kuzungumza mengi kuhusiana na ile clip ambayo ilisambaa katika mtandao wa Instagram. Of course, Ricky, hivi kwanza wewe baada ya kuona ile clip ya Wema Sepetu akijishebedua shebedua huku akisikiliza wimbo wa ALIKIBA, wewe mwenyewe ulionaje pale kati?
Yoi. Mimi naona swala zuri tu. Unajua wasanii kusapotiana ni kitu kikubwa sana. Wasanii wanaposapotiana inaonyesha ni kwamba wana umoja, pamoja na kwamba Wema Sepetu yupo kwenye filamu, ALIKIBA yupo kwenye muziki, lakini ni swala zuri wasanii kusapotiana kwa namna moja ama nyingine. Lakini kikubwa ambacho niliona kwenye comments watu walikuwa na mdisi Wema Sepetu kwamba oh, mbona umeposti ya ALIKIBA hujaposti ya Diamond, wakati Diamond pia ameachia kazi na hujajirekodi kama vile ambavyo amefanya kwa ALIKIBA.
Yeah, sure.
So ni maneno tu ya mashabiki ambao siku zote huwezi kuwaridhisha watu wote, unajua.
Yeah, sure.
Wema amefanya kwa upande wake kile ambacho amefeel kwamba anapenda muziki wa ALIKIBA, na hii si mara moja. Unajua Wema Sepetu amekuwa akijirekodi mara nyingi sana akiwa anasikiliza wimbo wa ALIKIBA. Nikumbuka hata nikikumbusha hata kwenye wimbo wa ALIKIBA wa Seduce Me, Wema Sepetu alikuwa ni mmoja kati ya mastaa ambao walionyesha kuvutiwa sana na ngoma ile ya ALIKIBA.
Seduce me.
So ni kitu kizuri ambacho Wema alikifanya, lakini pia inawezekana kuna watu hawajaona hii clip ambayo Wema Sepetu amenaniliwa, alijirekodi, lakini hiyo ndio clip ambayo inamuonesha Wema Sepetu akisikiliza wimbo wa ALIKIBA unaokwenda kwa jina la Mbio ambayo amewachia wiki iliyopita, na mpaka sasa hivi wimbo huo upo trending namba 1.
Ngoja, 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 ngoja.
Kwanza nikukumbushe.
Mara ya mwisho kuona Wema Sepetu akijirekodi ngoma ya Diamond na kuposti on Instagram ilikuwa lini? Kwa sababu mimi nakumbuka mara ya mwisho kuona Wema Sepetu akijirekodi ngoma kutoka WCB ni mara nyingi zinakuwaga ni za Harmonize. Umeona Kadamshi, umeona hii hapa Kainama, ni mara nyingi ni Teke. Hizi ndo ngoma ambazo Wema Sepetu huwa anajirekodi sana sana. Sijawahi kuona tofauti na hapo.
Kwa unamaanisha nini kwamba Wema Sepetu hayuko sawa na Diamond au?
Sijui sasa, ngoja, ngoja, ngoja.
Au afeel muziki wa Diamond?
Wewe sasa hivi umeona Wema Sepetu kuna hata zile comments umeona labda akicomment kwenye page ya Diamond? Kwa sababu mimi naona kitambo, unajua sijaona hata comments pale.
Inawezekana kwamba akaamua kujichenga kwenda na njia yake, kwa sababu nakumbuka last time ambapo Wema Sepetu alikuwa na ukaribu na Diamond Platnumz, ni kipindi kile ambacho kulikuwa kuna tofauti kati yake na Zari, Diamond, kipindi kile issue ya Hamissa Mobeto kuisha, ikafika ya Wema Sepetu ikaonekana na kiss na Diamond Platnumz.
Yeah, sure.
So watu wakamdisi pia Wema Sepetu, kwa nini unaweka ukaribu na mpenzi wa mtu wakati unajua kabisa alikuwa ni ex wako? So inawezekana kwamba Wema Sepetu amejifunza kitu, kaamua kuenda na njia yake, asiwe karibu sana na Diamond Platnumz, kwa sababu mara nyingi ukiwa karibu na Diamond Platnumz unatengenezwa story, kitu ambacho mastaa wengi pia wamekuwa wakikiepuka. Lakini kikubwa ambacho Wema Sepetu alikiandika kwenye clip ile ni kwamba aliandika ujumbe huu: ila jamani jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Bicho anaimba mziki mzuri bwana. This be the type music you will still listen to 2030. Akamtagi ALIKIBA, shukrani sana kwa hii track. Sema acha sifa basi, kama hutaki moyo unanienda, moyo unanienda. Ni baadhi ya lyrics ambazo zinapatikana kwenye ngoma hiyo ya ALIKIBA na kwenda kwa jina la Mbio, ambayo mpaka sasa hivi imeshafikisha
Viewers million point something hivi.
milioni 1. Yes, na bado iko trending namba 1 kwenye YouTube ambapo alimtoa Diamond Platnumz. Lakini kikubwa ambacho Wema ambapo amekifunguka kupitia Global Publishers, ameulizwa kwa nini inaonekana kama vile una ukaribu, una force ukaribu na ALIKIBA na nini na nini na nini. Akasema kwamba yeye, akasemaje Wema Sepetu?
Alisema kwamba ni hivi, tuelewane, Kiba anaimba bwana, huo wimbo wa Mbio ni kiboko. Mimi namkubali sana na ni shabiki wake mkubwa siku zote, hivyo kama kuna mtu kavimba anune na apasuke, mimi sijali kabisa. So Wema alifunguka hivyo kupitia Global Publishers, ambapo inaonekana kwamba alifunguka nini hisia kabisa kutoka moyoni, na ilionekana kama kuna mtu anamlenga. Unafikiri ni nani?
Na Really?
Kwa jinsi ambavyo amefunguka inaonekana kabisa kama kuna mtu ambaye alikuwa anamlenga of course. Hata caption yake ya hiyo clip ambayo aliposti hapo juzi, angalia alivyoandika.
Yes. Kaandika kwamba
Kaandika yani Bichwa anaimba bwana.
it's like Bichwa anaimba.
Kwa hiyo lakini Mondi pia unakumbuka mamake anamuitaga Nasib Kichwa.
Bichwa. Lakini amna, kwa sababu Alikiba na Wema Sepetu wamekuwa wakiitana Bichwa. Kwa sababu gani nikwambie?
Yeah.
Kuna kipindi Alikiba alimwimba kwenye ngoma gani ile? Oh, si aje, si aje.
Aje yes.
Bichwa naye kamdanganya. Oh. Yaani kwamba Wema Sepetu alimuongopea demu ambaye Alikiba anamkubali, umeelewa? Kwa hiyo Bichwa, Alikiba amekuwa akimuita Wema Sepetu Bichwa na Wema amekuwa akimuita Alikiba ni Bichwa. So ni majina ambayo wamekuwa wakiitana hivyo, ni majina wamezoeana kuitana hivyo.
Hivi unafahamu kwamba Alikiba alishawahi kudate na Wema Sepetu lakini mahusiano yao yalikuwa ni asiri sana?
Na mimi sikumbuki bana, sikumbuki. Sidhani, labda nilikuwa sijafika bado mjini.
Labda itakuwa ulikuwa bado upo Kimbiji.
Kumbe Alikiba naye ana mafaili yake makubwa.
Alikiba na mafaili makubwa, lakini kama unavyofahamu kwamba Alikiba mara nyingi huwa hapendi kuweka wazi sana mahusiano yake. Nafikiri hata kipindi anamuoa Bi Amina, nafikiri uliona alivyokuwa anamkwepesha kidogo mke wake na kuhusu haya masuala ya social networks, hata kwenye kumuongelea haikuwa sana.
So Alikiba naye mangu ni noma kwa sababu kwa orodha hiyo ambayo naiona sasa umemuongeza na Wema Sepetu, mimi nikajuaga ni washikaji tu. Alikiba na Wema Sepetu ni washikaji.
We wapi na wapi. Ngoja nikukumbushe tu pia. Unakumbuka kipindi Alikiba ana date na Jokate?
Yes.
Alishawahi kukubali kwamba ana date?
Alikuwa anasemaga ni msanii wake kwenye ile. Alafu sielewagi mkataba wao uliishaga vipi mtu na msanii wake.
Lakini afu umenikumbusha pia kitu kimoja kikubwa sana. Hivi madam alikuwa anaimba unajua.
Madam, afu kuna ngoma fulani alitoa Jokate, Jokate, yes.
Jokate kali sana alitoaga.
Jokate alikuwa anaimba.
Na sifahamu kwamba upepo wake ulishia wapi au baada ya kuhamia upande wa pili ndo akaamua kuzima kabisa.
We, so hata mimi ningeacha.
Ila mi nafikiria kwamba siku tukikutana naye madam, ile bonge exclusive pa au hata uso kwa uso pa, tumuulize inakuwaje kuhusu muziki, ametema kabisa.
Kwa sababu tunaona kina Sugu bado anaendelea na muziki anatoa, lakini Professor J pia anafanya hivyo, anaendelea na muziki wake. Why yeye? Au inawezekana kwamba amejua maisha kwenye muziki, najua. So inawezekana kwamba kaona una faida sana, ndio maana akaamua kuachana nao labda.
Yeah, sure.
Kwa sababu ukimzungumzia mtu kama Professor J, yeye amekuwa kwenye muziki, amekuwa muda mrefu na huo ubunge ameupata kupitia umaarufu ambao ameupata kwenye muziki.
Pengine
So inawezekana pia ikawa ni njia ambayo ndio maana Professor J hawezi kuacha, ni kitu ambacho ameishi nacho miaka mingi sana, tofauti na Jokate ambaye yeye alikuwa anafanya vitu vingine nje ya muziki, lakini mwisho wa siku amedondokea, sasa hivi amekuwa DC, Mheshimiwa sasa hivi anaitwa, usimuongelee vibaya sana, shauri yako.
yeah, sure. Pengine labda alifikiria labda kupoteza heshima yake. Maybe wengi wanafikiria kwamba ukiingia kwenye muziki basi utaweza kupoteza heshima yako and stuff. Lakini mbona nani mheshimiwa anafanya Sugu nani?
Amna, unajua kwa mtu kama Jokate tayari alikuwa na skendo fulani hivi, skendo zilikuwa nyingi sana kwake. Yaani wanahabari sisi tumekuwa tukimtengenezea sana vitu, lakini akifanya kitu kidogo tunamfuatilia. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii kuna zile team. Unajua akishaanza kufanya muziki sasa hivi team zitaanza.
Yeah.
Oh, watu wanataka kumfananisha Jokate na Hamissa Mobeto, mara Jokate atafananishwa na nani? Na Zari, mara na Wema Sepetu, mara na Tanasha. Sasa hivyo vitu tena kwa DC na kwa sio poa. Inawezekana kwamba siku akawa ana vitu muhimu ambavyo anapaswa kuviwakilisha, unajua, akashindwa kwa sababu ya skendo ambazo zinakuwa zinamzunguka. Unajua anaweza kwenye muziki au kwenye sanaa kwa ujumla kuna vitu vingi ambavyo vinatokea vinaweza kukuharibia. So inawezekana kwamba Jokate kaona hilo swala akaamua kujiweka pembeni kabisa, kwamba sete chobo nalo kabisa.
Huu mji mdogo lakini mambo yake ni makubwa sana.
Yes, lakini pia Wema Sepetu ni mtu ambaye sasa hivi amebadilika sana. Ukiangalia hata kwenye mtandao wa Instagram kwenye page yake imekuwa safi sana. Sio kama Wema ambaye tumemzoea, yule Wema kuposti vitu ambavyo sivyo. Unajua na hii inatokana na ile kauli ambayo alitoa siku ile kwenye kongamano la waigizaji. Alisema kwamba ameamua kubadilika sasa hivi, aende na njia yake, marafiki ndio walikuwa wanamponza na nini na nini na nini. Alizungumza vitu vingi sana siku ile Wema Sepetu. Sasa hivi amebadilika Wema Sepetu, Mwezi umepita toka aseme hivyo, lakini naona kama vile kama inarudi kwa kasi vile masuala ya kujirekodi nini na nini na nini na nini. Unajua Wema, nisema Mange alisema kwamba kitu ambacho kinamsumbua Wema ni kwamba anataka bado kuendelea kuwa kwenye kiki.
Kwendana na nafasi yake, lakini inakuwa ni ngumu.
Yeah. Yes, kuendelea kuwa kwenye kiki. Sasa akitaka kujirudi kuwa wa kawaida, anaona kwamba mbona si trend, so anaamua ukiangalia hii video ambayo alijirekodi ni video ambayo imetrend sana kwenye social media, watu wanaizungumzia sana kwamba bidada Wema Sepetu na nini na nini kuhusiana na Alikiba na nini na nini, vitu kama hivyo. So labda niseme kwamba Wema kubadilika kwake ni kuzuri, lakini wewe unaonaje? Wema ataweza kudumu kweli kwa jinsi ambavyo
Sidhani, kwa sababu unajua Wema ni celebrity mkubwa sana na anajitahidi kuendana na nafasi yake ili asije akapotea. Nakumbuka kitu kimoja ambacho Mange alikizungumza, alisema Wema hawezi kuishi na marafiki kama Nancy Sumari kwa sababu Nancy vitu vyake ni vya tofauti kidogo. Nancy hawezi kumshauri Wema kwenda photoshoot. Nancy hawezi kumshauri Wema twende bata, maybe hivyo. Lakini Wema akikaa na marafiki kama Aunty Ezekiel, fresh, yani atakuwa ana enjoy kwa sababu ni mtu ambaye akimwambia twende bata fresh, twende photoshoot fresh. Lakini Nancy hawezi kumshauri twende photoshoot peke yake, ni kitu kimoja kigumu sana.
So Wema sasa hivi atakuwa na marafiki kina nani? Kwa sababu ukiangalia yani da. Ukiangalia yani kwa jinsi alivyo yani sasa hivi na marafiki na kawatupia jiwe marafiki zake wote kwamba design kama amekuwa mieyusho sana sasa hivi.
Mimi nafikiri marafiki wa Wema wewe unawafahamu. Ni wale wale. Ni wale wale, yani marafiki wa Wema. Kwa hiyo kitu ambacho chenye Wema angefanya sasa hivi ni kujitafakari tu, kuangalia ni wapi alitoka, na sasa hivi yuko wapi na anatakiwa afanye nini, basi ndo kitu ambacho anachotakiwa kufanya. Lakini ukisema kuforce kitu ambacho hakiwezekani inakuwa ni ngumu sana. You see?
Okay.
Yeah. Kwa kitu kikubwa ni Wema kujitathmini kwamba alianzia wapi, yeye ni nani, anatakiwa awe nani na anatakiwa atengeneze status gani, kwa sababu Wema ni star mkubwa of course. Wema kama akijirekebisha na akigombea nafasi yote ya uongozi, sidhani kama anaweza kukosa, kwa sababu ana wapenzi wengi ambao wanamfuatilia, kuna wengi sana ambao wanampenda. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kukosa nafasi akijisafisha zaidi.
Bwana Rama, mimi namaliza bana, Tutaongea mpaka kesho hapa.
Oi. We.
Lakini mimi namaliza bwana.
I don't know.
Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Asante sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe tu drop comment yako hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho Wema Sepetu amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia jibu lake ambalo amefunguka kuhusiana kuweka hisia zake wazi juu ya msanii wa muziki Bongo Flava ALIKIBA. Lakini pia nikukumbushe usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu Rick Media TZ.